Yako ni nini?
Mimi ni mchungaji na tangu niingie katika huduma nimekuwa nikifuatwa na mambo.
Yes.
Mtoto wangu kwanza akavunjika mkono mara tatu, kijana ule mkubwa. Alafu baada ya kijana wangu kuvunjika mkono, kazi ile nilikuwa nafanya, nilikuwa na nyumba nilikuwa nimejenga hapa Eastleigh viosk kwa barabara, zikapigwa zote, nikarudi chini. Mtoto ule mwingine kijana, niko na wawili, akagongwa na pikipiki Athi River nikienda kuhubiri Voi. Yani kila wakati nikisimama kwa huduma, kwa madhabahu jioni lazima nikutane na mambo. Sasa imekuwa nikaangalia nikaona ni heri nije niombewe ili Mungu anifungue.
Sasa hiyo inaisha. Hiyo ni kitu shetani huwa anataka kukuonesha Mungu hajakuita ili urudi nyuma, lakini imeisha. Father, in the name of Jesus Christ, I speak healing. Na kupatia funguo uweze kufungua anga ingine. Wachana na hiyo imeharibika. Fungua hiyo anga ya juu na bariki ministry yako. Pokea mafuta, ukisimama wasione mwanamke, waone mtumishi wa Jehova. Shh. Lala. Ulikuwa hapa Thursday.
Nilikuwa hapa Thursday.
What's the difference?
I have a difference because when I was here nilikuwa nasikia nina moyo mgumu, nasikia hata kuitoka katika hiyo ulimwengu. Lakini ninasifu Mungu kutoka hiyo siku nasikia niko na amani, hata nasikia ninaweza hubiri nikipatiwa nafasi mahali.
Hubiri.
Bwana asifiwe. Majina yaitwa Pastor Lucy na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninaweza tu waambia habari ya imani. Ukimwamini huyu Mungu na uweke imani yako ndani yake, ni lazima ataandamana pamoja na wewe. Tukae katika hiyo imani, tumwamini Mungu na hakuna siku atatuachilia. Bwana asifiwe. Bwana awabariki.
Thank you. Makofi ya kilo nyingi. Thank you very much. God bless you.